Mke wangu, kiukweli leo nimepata historia ya maisha yangu na nasikia vibaya sana. Unajua, wakati mwingi niliona kwamba baba ambaye amenilea alikuwa akinibagua, akiwa analeta vitu, akiwa anataka kufanya chochote, huwa alikuwa akinibagua. Lakini mama ambaye amenilea, mama Oki na Beti, amekuwa akinipigania sana, na wakati mwingine alikuwa hata yuko tayari kutukanana na baba ili mradi tu mimi nipate. Mke wangu, sijui mimi familia yangu ni ipi? Mbona inanipa shida namna hii? Mbona nakataliwa kila mahali ninapokwenda? Ni mikosi, sio ofisini, sio nyumbani, sio wapi. Nashindwa kuelewa mimi ni nani, Tobias ni nani? Yawezekana hata jina nililonalo si.
Tobias, mume wangu, cha kumshukuru Mungu ni kwamba uko hai. Hayo mambo mengine ni mambo ambayo yapo tu. Tobias, haupaswi kuwa mnyonge kwa historia ya maisha yako. Wapo watu ambao waliwajua wazazi wao, wakaishi na wazazi wao, lakini ni kama vile bado wako peke yao. Tobias, bora wewe ulipata mtu akakulea na akawa tayari kupigana kwa ajili yako. Ninachokushauri ni kuendelea kupigana mume wangu na kumjali yule mama aliyekujali. Unajua siku zote usiangalie ubaya wa kitu, angalia na uzuri wake. Tobias, wewe ni mwanaume ambaye ni mstaarabu, mwenye upendo na mwenye heshima. Uko na mimi, nakupenda mme wangu, tuko pamoja na tutapita hata katika hili pamoja.
Sikatai mke wangu, lakini sio vibaya pia nikajua ni wapi nilipotokea. Unajua, yawezekana labda ndio maana mikosi inanikuta. Si nimekuelezea ya ofisini, kila mahali ninapokanyaga mimi huwa ni kunyanyasika na kuteseka tu, sijui kwa sababu gani. Lakini ninapokuja nyumbani ndio sehemu pekee ambayo ninapata furaha kwako wewe mke wangu, na naweza nikatoka kote huko nimekasirika, nina uchungu, lakini ninapofika na kukuona naona kama dunia yangu inakuwa na mabadiliko. Mke wangu, kiukweli unayoyasema ni sawa, lakini kwa sasa tuendelee kumwomba Mungu zaidi, kwa sababu hapa tulipo tunapigana vita kubwa sana baina ya watu ambao wenye uwezo wanatupiga sisi maskini, lakini naamini tutafika tu, si ndio mke wangu? Tumtunze mtoto wetu na wengine.
Tobias wangu, hayo ndo maneno. Hawa wanaotupiga vita, ipo siku watatuheshimu na watatusalimia kwa heshima. Usiangalie binadamu anayekupiga vita, kwa sababu yeye mwenyewe hajui hata anayepigana naye ni nani. Anapigana na mtu ambaye asiyemjua ndani yake amebeba utukufu wa aina gani. Mume wangu, sikiliza nikwambie, katika haya maisha changamoto ni nyingi, lakini ukiona unapita katika changamoto nyingi sana, jua neema bado kidogo inakaribia kufika. Kwa hiyo usiwe na oga. Hebu angalia, Beti aliyetunyanyasa yuko wapi? Yuko magereza kwa tamaa ya pesa. Sio kwamba namwombea, hapana, lakini anapitia katika changamoto ambazo hakudhani kama angeweza kuzipitia. Nataka uelewe tu hilo. Shangazi, umefanikiwa kuongea na baba? Na vipi huko? Hajakasirika? Hajadhani kwamba ni mimi nimekuita? Kwa sababu anaweza akafikiri kwamba mimi ndo nimekuita na nikakuelezea hayo yote. Shangazi, umeona namna ambavyo baba amebadilika? Eh? Umeona mabadiliko yake? Amekusikiliza? Amekubali kumwondoa Tobias pale ofisini?
Shangazi, sioni hilo likitokea siku za karibuni. Baba yako huyo Tobias sijui amempatia nini. Itabidi nionane na huyu kijana. Inawezekanaje? Yaani nimeongea na Nantes, lakini wapi? Nantes anataka kufufua mambo ambayo yamekufa, na nadhani ni huyu kijana tu atakuwa anamdanganya, kwa sababu Nantes hajawahi kuwa na akili ambazo anazo sasa hivi. Ni kama vile ameshikiwa akili, ni kama amesahau kila kitu ambacho tumekuwa tukipigania, yaani mpaka amenitia mimi hofu.
Kaili nawaza kama kaka yangu endapo likimkuta baya na mimi sipo hapa, ni nani ambaye ataweza kumsaidia? Mira, inabidi uwe karibu na baba yako kwa vyovyote vile, kwa sababu la sivyo huyu baba yako huko anakoelekea, nadhani kichwa chake ni kama kimeanza kuchanganyikiwa. Anarudisha matukio ya nyuma sana, anayaleta sasa hivi, jambo ambalo halitakiwi kabisa. Atakufa.
Atakufa shangazi? Nini ambacho kitamuua? Eh? Unamjua baba? Nilikwambia shangazi, baba amebadilika sana, na hata ukizungumza naye hawezi kukusikiliza. Yaani anaona ni kana kwamba unapoteza muda. Shangazi, sijui tutafanya nini. Nitakuwaje karibu wakati hataki kuniweka karibu? Eh? Baba ananiweka mbali na wakati mwingine hataki hata nijue mambo yake. Sasa nitamlindaje? Eh, shangazi, angalau wewe ni dada yake, ukikaa karibu na yeye kidogo ataona aibu, lakini mimi ni mtoto wake na mtoto hawezi kumpangia mzazi kitu ambacho unatakiwa uelewe. Shangazi, sikukatalii na kuelewa, lakini haiwezekani. Baba ni lazima tu atani crush na hatotaka kunisikiliza. Nitafanya nini sasa? Ni kumwacha baba afanye yale anayoyataka? Eh? Shangazi, inawezekanaje tukamnasua baba kwa huyu kijana?
Mira, usiwe kama mtoto. Huna mtu mwingine katika hii dunia zaidi ya baba yako. Eh? Na unajua baba yako amekaa katika uchungu mkubwa, amepitia changamoto nyingi. Ni kitu gani Mira ambacho sijawahi kukwambia? Itabidi uongeze juhudi zaidi. Unabidi umpende baba yako zaidi. Achana na hao marafiki zako ambao hawana faida kwa sasa. Lakini baba yako akiondoka katika hii dunia leo, unayepata shida ni wewe. Eh? Lazima umwonyeshe baba yako kwamba kweli unampenda na kumjali, ili aweze kuachana na hao watu wa mbali huko. Yawezekana ulizembea hapa katikati na kukimbizana na hao marafiki zako, mashankupe. Kwanza hata sitakagi kuwaona, lakini sasa nitafanyaje? Ndo marafiki uliowachagua, hasa kale Kanana sikapendi kabisa, kamezoea kukutawala akili na wewe wala uoni hilo, unapoteza kila.
Shangazi, hapo kwa marafiki zangu tafadhali achana nao, sio mashankupe. Ina maana shangazi, kama unaweza kuwaita marafiki zangu mashankupe, na mimi mwenyewe unafikiri kama ni shankupe? Hapana, mimi nikwambie tu, Nana anishauri kitu chochote kibaya. Nana ananipenda kama rafiki na nimekuwa naye katika urafiki kwa muda mrefu. Shangazi, baba atakuwa ameamua tu.
Ah, angalia sasa mambo unayoyasema. Ah, wacha nilale zangu.
Yes, kila mtu anampiga vita huyu kijana, anaelekea anaishi katika matatizo makubwa na mateso makubwa sana. Hapana, ananikumbusha maisha yangu. Siwezi kukubali, siwezi kuwa na roho ya kinyama nikamfukuza kijana ambaye amekuwa na upendo na mimi, amekuwa akinishauri mambo ya msingi. Hapana, haiwezekani. Na wakati huu siwezi kurudi nyuma. Nataka niwatafute watoto wangu mpaka niwapate. Wako wapi? Wanaishije? Siwezi kurudi nyuma. Na Tobias aliahidi atanisaidia. Nitapambana naye ili tuweze kuwapata wanangu. Nadhani sasa nitaanza kuishi maisha ninayotakiwa kuishi. Uchungu ndani ya moyo wangu utaniondoka na baadaye nitaishi tena kwa furaha. Ah, nawezaje kuishi kama hivi tu? Sijui familia yangu iko wapi, dada yangu anaongea vitu gani, hata simwelewi.
Shemeji, hebu zungumza haraka haraka. Unajua dada anaweza akaja wakati wowote ule. Eh? Ametoka muda mrefu, anaweza akaingia hapa muda na wakati wowote.
Wacha woga bwana, mimi niko hapa. Akija atafungua milango, atapita wapi? Ukutani. Usiogope, waachana na hayo mambo Aisha. Nimekuja niongee na wewe kidogo. Aisha mpenzi wangu, nikwambie tu, nimekuletea kapesa kadogo ambapo utakuwa una save kidogo kidogo mpaka itakapokamilika ya kufanya biashara. Nikisema kwamba nikupe pesa nyingi kwa mkupuo, haitowezekana. Unajua na mimi na matumizi na nalea hii familia. Dada yako atanitoa nyongo. Unajua namna gani anavyopenda pesa, na ataanza kuuliza mbona sipati pesa ya mawigi, pesa ya kununua chakula na vitu vingine. Ndio maana Nataka nikupe pesa kidogo kidogo, itakapokamilika ya kufanya biashara, basi utafanya. Nataka tukubaliane katika hili mpenzi wangu, lakini pia usininyime, wewe unanipatia pindi ninapohitaji.
Ni sawa shemeji, lakini usiegemee upande mmoja. Tambua mimi ndo naye kuhudumia zaidi kuliko hata dada. Unaelewa shemeji? Unajua kabisa namna gani ambavyo unafukuzwa huko, lakini mimi nakutuliza moyo. Ujitahidi uongeze ifike haraka hela kufanya biashara. Mimi nimeshachoka kwanza kukaa hapa nyumbani kwenu, na nimechoka kelele za kila wakati. Manake nyumba hii hatukai kwa amani eti. Dada akija hapa kwanza anageuza kila kitu chini juu. Mara nimepika chakula, nimekupikia vizuri. Ye kupika hawezi. Kazi yake kila wakati kuondoka tu. Nimepika mimi. Badala ataseme mdogo wangu asante, umetupikia. Dada anakuja mara chumvi imezidi, mara mafuta yamezidi, mara sijui, ili mradi tu ni anitoe kasoro. Mimi sipendi. Nataka niondoke nikakae na uhuru wangu. Kama utakuja utakuja huko nitakakokuwa nimepanga. Lakini hapa nyumbani kwenu mimi hivi karibuni nitaondoka. Nimechoka. Sipendi kukaa hapa.
Ah, mpenzi wangu, unajua dada yako hata kupika uji hawezi. Sasa akizungumza hayo maneno, wewe unaumia na kitu gani? Eh? Yaani wakati wote nimekuwa nakula makulansife yake. Anapika makulansife, akipika mchuzi ni kibwawa. Analeta kama samaki amefia kwenye hicho kibwawa. Mchuzi wa samaki huo. Umenunua na nazi. Jasho limekutoka kazini, ukanunua nazi. Unakuja sasa unasema, ah, leo nitakula ubwabwa na samaki. Eh? Wa nazi. Unakuta ni samaki amefia kwenye kibwawa. Yaani huo mchuzi unateremka mpaka kwenye makwapa. Dada yako yule hata sikusumbue. Yuko tu. Ni kama jogoo ama mtetea anaye randaranda mtaani. Yuko tu. Yuko hapo tu. Ni anatafuta chakula, sijui anatafuta kazi, ni mashoga. Asikusumbue akili. Wewe unamjua dadako vizuri kuliko mimi ninavyomjua shemeji. Eh?
Ndiyo shemeji, lakini sijawahi kuona ukinitetea hata mara moja. Hunitetee, huwa unakaa kimya na kunitizama. Unatakiwa unitetee. Useme kwamba basi nimepika chakula kitamu, chakula kizuri. Hebu angalia jana usiku alivyofanya mambo yake. Shemeji, tafadhali nitashindwa, nitachoka na nitachoka pia kukuhudumia.
Shemeji nawe nikupe kabusu mseleleko nawe. Achana na dada yako, nimeshakwambia. Niko mimi na wewe.